Mkombozi baada ya kuasisi mfumo wa sadaka digital, tuliona kuna uhitaji mkubwa sana wa kuja kufanya rasilimali fedha iwe ni mojawapo ya mbinu au njia ya kuinjilisha parokia zetu. Kwa hiyo kupitia rasilimali fedha tukasema michango yote ya parokia au michango yote ambayo inapatikana katika kanisa letu Katoliki, kwa maana ya zaka, tegemeza jimbo, tegemeza parokia, ujenzi, shukurani na mengineyo. Hii michango yote itakuwa ni michango ya lazima kuwepo ndani ya mfumo katika upande wa rasilimali fedha. Kwa hiyo tukasema mfumo wetu uweze kukusanyisha hii michango yote ipatikane ndani ya mfumo. Kwa hiyo tunaposema kwenye mfumo wa rasilimali fedha, ile michango tunayoizoea parokiani na michango mingine ambayo inapatikana ambayo sasa inaingia katika kundi la mengineyo, yote sasa hizi itakuwa ripoti yake inakuwa ndani ya mfumo mmoja. Kwa hiyo uchangie zaka, uchangie ujenzi, uchangie sadaka yoyote ile, iwe shukurani, iwe tegemeza jimbo, iwe tegemeza parokia. Utakapochangia tu, ripoti ya fedha itaainisha michango yote ndani ya mfumo. Kwa hiyo hakuna pesa itakayotoka katika parokia zetu ambayo haitakuwepo ndani ya ripoti ya mfumo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo sasa, mwazini wetu au parokia kwa maana ya kamati ya fedha au kamati tendaji ina uwezo wa kupanga mipango mbalimbali ya bajeti na fedha, kwa sababu atakuwa na taarifa sahihi. Kwa maana pesa zote ndani ya parokia zitakuwa zimeainishwa ndani ya mfumo. Kwa hiyo mchango utatoka katika aina mbalimbali, lakini taarifa yake ya fedha itakuwa hii moja. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo sasa, parokia ina uwezo wa kujua kwamba kwa mwaka huu tulikuwa na ujenzi, je, tunaweza tukakamilisha goli? Kwa hiyo hiyo ni upande wa rasilimali fedha. Lakini tukasema pia mfumo unabidi uje ufanye kazi ya rasilimali watu. Sasa kwenye sehemu ya rasilimali watu, hapa ndipo tunapokuja sasa kufanya usajili wa waamini. Na kwa nini tunafanya usajili wa waamini? Benki ya Biashara ya Mkombozi baada ya kutambua kwamba michango iliyokuwa ndani ya kanisa Katoliki ni hiyo niliyoitaja hapo, tukasema hiyo michango inachangiwa na waamini. Kwa sababu tunajua mababa paroko kwa kawaida hawana fedha, lakini wana fedha. Kwa nini nasema hivyo? Nasema hawana fedha katika maana ya kwamba wao sio moja kwa moja wenye fedha za kuchangia katika kuendeza huduma, lakini wana fedha kwa sababu wanategemea nini? Waamini. Kwa hiyo tukasema ili tuweze kurahisisha kazi za mababa paroko ndani ya parokia, tuhakikishe pia waamini sasa tunawasajili kwenye mfumo. Kwa hiyo kila muumini atasajiliwa kwenye mfumo, awe anasali, awe amerudi nyuma, awe ameacha kanisa letu, tutamsajili ndani ya mfumo. Kwa nini nasema hivyo? Ninasema hivyo katika maana kubwa, kwa sababu